Na hii ndio eneo letu la kujidai, eneo letu jipya ni kula, kujigaragaza, kunywa, kujimimina. Kwa hivyo ninashukuru sana kuona dada yangu Ummy Mwalimu akiendelea kunisapoti. Asante sana, ataongea baadaye. Kaka yangu Mavunde ananisapoti kila siku, hakuwahi kuniacha. Amesema nimemtoroka eti kule kwa sababu ulikuwa ni jirani. Dada yangu Catherine Magige, always tuko pamoja.
Naitwa Catherine Magige. Mi Shilole ni mdogo wangu mpenzi, nimekuwa na msapoti sana kwa sababu Shilole ni mwanamke wa mfano.
Kabisa kabisa.
Wanawake wengi, vijana wengi tungependa muige mfano wa Shilole. Shilole hakati tamaa. Kwa kweli Shilole nikupongeze kwa hili kubwa ulilofanya. Alikuwa na Shishi Food pale karibu na 84, lakini akaniambia dada, nahamia hapa. Nikamwambia we ni jirani yangu, mimi naishi hizo apartment yako. Kwa hiyo nimpongeze sana Shilole kwa hili jambo kubwa alilolifanya, na naomba na vijana wengine, wanawake wengine tuige mfano wa Shilole. Na tumeona vile vile mwekezaji huyu Shilole anaendelea kutoa ajira kwa vijana wengi. Nichukue nafasi hii kukupongeza na usiishie hapa tu, na kukaribisha na Arusha.
Nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza sana dada yetu Shilole kwa kuwa kati ya wakina dada wa mfano ambaye anaipambania ndoto yake, anaishi ndoto yake, hakati tamaa, hakatishi tamaa, lakini amejielekeza kwenye mafanikio, na leo tunamuona tena ndani ya Dodoma akifanya uzinduzi wa eneo zuri kabisa kwa ajili ya sisi wananchi wa Dodoma kupata chakula na huduma mbalimbali. Kipekee kabisa kama nikiwa mbunge wa eneo hili, nafurahi nikiona uwekezaji huo unafanyika hapa. Najua kwamba ni sehemu pia ya kuongeza huduma ndani ya jiji la Dodoma, lakini vile vile vijana wetu wanapata ajira kupitia uwekezaji wako huu, lakini kubwa zaidi ni kukuza na kuimarisha uchumi wa Dodoma kupitia biashara hizi.
Mwambie aje, tutakaa, hatuna haraka.
Mimi ni kuahidi tu kwamba nitaendelea kuwa mshabiki wako mkubwa. Napenda ulivyo na uthubutu, napenda ulivyo na mipango thabiti, lakini mwisho wa siku naamini kabisa wewe ni kioo na wanawake wengi hasa wadogo wanaokuwa wanajifunza kupitia wewe. Mwanamke usiyekata tamaa, na Shilole, wewe hakuna jambo linalokubabaisha, unaishi maisha yako na hilo ndio jambo muhimu katika maisha yetu haya. Mwisho nakutakia kila laheri katika uwekezaji huu mkubwa. Mwenyezi Mungu akubariki, jambo hili likawe kubwa kubwa zaidi, na siku nyingine utuite kwenye jambo kubwa zaidi.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwakilisha katika kufungua mgahawa huu mkubwa mzuri na unaopendeza wa Shishi Food katika jiji la Dodoma. Nilijiandaa kuja kama dada na shabiki wa Shilole, lakini Mheshimiwa Spika amepata dharura, na kwa sababu ya dharura, kwa hiyo ameniomba nimwakilishe. Kwa hiyo kabla sijaeleza, naomba upokee pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Anakupongeza sana kwa kufikia hatua hii kubwa ambayo umefikia. Hongera sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika anakupongeza kwa kuthubutu. Kwa kuthubutu, jambo ulilolifanya si jambo dogo, ni jambo kubwa. Amesema vizuri Mheshimiwa Mavunde, Juni 2021 tulikuwa wote Shishi Food Dodoma Area D, na nakumbuka ukafanya kazi, lakini ukaniambia, dada Ummy, nataka kupata sehemu nzuri zaidi. Wakati huo nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nikakuunganisha na mamlaka husika, na nafurahi kwamba lengo lako limeweza kutimia. Na huyu ndiye Shilole, amefungua Shishi Food Dodoma tarehe 10 nadhani ilikuwa 18 Juni 2021.
Ilikuwa 18.
Baada ya muda mchache ameona kwamba biashara inakwenda vizuri, anahitaji kupata eneo kubwa na zuri zaidi ambalo litawarahisishia watu wengi wa Dodoma kufika. Na leo wazo lile la kutaka kuwa na Shishi Food Katika sehemu ambayo inafikika, sisemi area D haifikiki Mheshimiwa Mbunge. Nafasi ile ilikuwa ndogo, lakini lengo lile limefikiwa. Kwa hiyo naomba upokee tena salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, lakini naomba na mimi nitoe salamu zangu za pongezi kwako. Shilole ni moja ya wasichana wanao ni inspire. Yaani mimi mwenyewe navutiwa na Shilole, navutiwa na uthubutu wake, navutiwa na kujituma kwake, navutiwa na upambanaji wake. Na ndiyo maana la Shilole ni la Ummy Mwalimu, la Ummy Mwalimu ni la Shilole. Na kama alivyosema Catherine, Shilole anawasilisha sehemu ya wanawake wapambanaji na wasiokata tamaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunakutakia kila laheri. Na mimi nilisema mwaka jana wakati unafungua Shishi Food Dodoma, matamanio yangu, ndoto yangu ni kuwa na Shishi Food International. Twende tukafungue Shishi Food Rwanda, twendeni tukafungue Shishi Food Kenya, twendeni tukafungue Shishi Food Kigali, twendeni tukafungue Shishi Food London, Geneva. Nilikuwa Geneva, kuna watu wanaendesha mgahawa unaitwa Zanzibar. Waswahili wote wanakwenda pale. Naiona Shish Food ndani ya Geneva. Waswahili wote watakwenda kule Geneva. Na tusiogope kuota makubwa. It is very possible. Kwa hiyo tunaenda Arusha, tunaenda Tanga, tutaenda Mbeya, majiji yote, Mwanza, lakini lengo, ndoto ni Shish Food International.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.